Hivi ndivyo tunavyoanza mimi na wewe mapumziko ya mwisho wa wiki leo siku ya Ijumaa. Nataka nikukaribishe kwenye habari za biashara. Kampeni ya Fursa Ongeza Thamani imefanyika leo mkoani Tabora, huku mkuu wa mkoa huo Aggrey Mwanri akilia na vijana wa Tabora wenye ndoto ya kufanikiwa nje ya mkoa huo. Azizi Kindamba alihudhuria kampeni hiyo na taarifa yake hii hapa inasoma kwako na Gwalugano Mwakalobo.
Anamwambia hakuna aliyeuona uso wangu akaishi. Nitakuchukua Musa, nitakuweka kiganjani hapa, nitakuchukua, nitakuweka katika pango, nitakusukumia humo ndani, na ukiwa ndani ya pango utaiona nyuma yangu, na mbele ya safari nitakupa raha. Mwisho wa kunukuu.
Haya si maombi matakatifu wala hii si shule ya Jumapili Sunday School, bali ni darasa la fursa ambalo linatumia mbinu mbalimbali kufikisha elimu kwa wananchi. Hili ni darasa la kampeni ya Fursa Ongeza Thamani ambayo leo imetoa mwanga mpya kwa wanafunzi wa chuo cha uhadhiri na wajasiriamali wa mkoa wa Tabora. Mkuu wa mkoa huo Aggrey Mwanri amesimamia na kuzungumza na wananchi wake, akawataka vijana kuchangamkia fursa inayotolewa na serikali kupitia halmashauri ambazo zitatenga pesa kwa ajili ya mikopo ya vijana na vikundi vya kina mama.
Halmashauri zote nchini zimeambiwa zitenge 5% ya mapato ya ndani kwa ajili ya vijana, zimeambiwa zitenge 5% kwa ajili ya vijana na kwa ajili ya wanawake, zimeambiwa zitenge. Uko wapi? Usije ukafikiri utakuta pale unasema tupatie mkopo. Hakuna serikali duniani inagawa hela hiyo. Wananchi wa Tabora, mimi ndiye mkuu wa mkoa, chukueni hela, nendeni. Hiyo serikali haikuwahi kuzaliwa na haitakuwepo.
Katika hatua nyingine, mkuu huyo wa mkoa amewataka vijana kujiepusha na makundi ya ulevi kwa kuwa yanachangia kurudisha nyuma fikra za maendeleo.
Mlevi hana maana. Mlevi anafika mahali anakaa na tuko na udende, anaanguka anguka, anaangusha. Hana future, hana mpango, hana logic, hana trend, wala hana pattern. Hana. Hana, amekwisha mlevi, unakwenda na mlevi. Basi unakwenda nao, unaingia kwenye mkumbo, mnakwenda. Mwisho wa siku unafika mahali unaona maisha yanakuwa magumu, mnasema sasa tufanye, tuanzishe tena. Nini? Ndiye mkuu wa mkoa, tunataka haki zetu, tunaona, tunataka haki zetu, tunaonewa, tunataka haki zetu, na bango liko, tunataka haki zetu, tunaonewa.
Akimshukuru kiongozi huyo, mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Ruge Mutahaba amemwomba mkuu huyo wa mkoa kulisaidia darasa la fursa kupata nyumba itakayotengenezwa kwa kituo cha ubunifu kwa ajili ya vijana wa mkoa huo.
Hawa vijana wengi wana mawazo mengi sana. Tumeanza Dodoma, tumekwenda Mwanza, tumekwenda Simiyu, kote tumeomba kwa wakuu wa mikoa na wote wametupa nyumba. Watupe nyumba plain tu. Sisi tunaweka kompyuta zetu sisi, tutawaunganisha na mtandao ambao utawaunganisha na kampuni inaitwa Max Malipo pamoja na COSTECH, Commission for Science and Technology, ili kijana yoyote mwenye mawazo ya ubunifu Tabora aweze bure kuingia kwenye hiyo nyumba. Sisi tutaisimamia. Tunachokuomba wewe tu kama mkuu wa mkoa utusaidie kutafuta sehemu, sisi tutaifacilitate na tuhakikishe inaanza kufanya kazi.
Nao baadhi ya vijana waliohudhuria darasa hilo wakaeleza namna walivyolipokea.
Kwa maneno yaliyoongelewa hapa nimeyasikia na nimeelewa, na nitajitahidi kuweza kuyafanyia kazi kwa kitu ambacho kilichokuwa nimekielewa.
Kampeni ya fursa inayoambatana na msimu wa Fiesta, ambapo siku huu zaidi ya wanamuziki 15 watashambulia jukwaa huku maelfu ya wanatabora wakitarajiwa kujitokeza.
Chakula huwa kinakwenda kwenye tumbo, lakini pia huwa kuna chakula cha fikra. Kwa maana hiyo, kama ukisikia fursa inakuja mkoani kwako mahali ulipo, tafadhali usikose kuhudhuria semina ya fursa, kwa sababu ina chakula kwa ajili ya ubongo wa kwako. Huo ndio mwisho wa habari za biashara ndani ya Uchumi Zone. Nampisha hapa Jacob Mbuya aweze kukutembeza viwanjani na atakamilisha habari usiku huu wa leo, na mimi nikutakie mapumziko mema ya mwisho wa wiki.
Matokeo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.